Unalimaga nini hasa?
Nalimaga mahindi sana sana,
Na huwa yanachoma pale Morogoro, wanachoma sana mahindi,
ila mwaka huu nataka nijaribu na mpunga kidogo.
mpunga.
Naona kama mvua zipo zipo.
Lakini wakati mwingine mvua nazo zinachanganya, zinaweza zikakuonesha zipo, alafu baadaye kukawa kuna changamoto. Lakini pale Morogoro kuna rafiki yangu mmoja ananiambia analima kilimo cha mwaka hadi mwaka, wana
Kuna sehemu tunalimaga kwa nini, kwa umwagiliaji mvuni,
kwa umwagiliaji. Lakini hicho ni kilimo kizuri, mimi nafikiri. Ina maana ni nguvu yako tu, maji si hapo full time huwa unamwagia.
ila kinasumbua kipindi watu hawalimi wengi, mkilima wachache, wadudu waharibifu nao wanakuwa wengi, panya, ndege.
Wadudu waharibifu.
Kwa hiyo mara nyingi kwa msimu huu, kwa sababu wakulima ni wengi, haina shida, lakini kwa kipindi cha kiangazi inasumbua kwa sababu wanaolima ni wachache sana.
Mm. Mm. Mm.
Halo, safi safi. Na niko kwa dokta, nikitoka nitakupigia.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ukitaka kulima kama sisi wanyonge, ila kama una hela yako utaweka wafanyakazi huku na huku na huku kusaidia.
Mm. Kwa maana hiyo panya wanakuwa wengi baada ya watu kuwa wachache wa kilimo. Panya wanakuwa wengi kwa sababu gani?
Sasa sijajua ni sababu zipi, au labda ndio msimu wa panya kipindi hicho, nahisi hivyo yani, labda kwa kipindi hicho ndio msimu wa panya wengi.
Mm.
Kwa hiyo sasa ina maana utakuwa na yani gharama zitaongezeka kwa ajili ya kudhibiti au panya na ndege pia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mkiwa mmelima wengi, si mnagawana wale ndege kidogo kidogo. Sasa umelima mmelima wawili, sasa ndege na wewe washashambulia hapo peke yako, utapata shida.
Yeah. Mpunga una raha kwenye sahani tu, lakini una pirika pirika nyingi sana, una mambo mengi sana.
Yaani una mambo mengi. Basi ndio hivyo. Tunajaribu kote kote, kwa sababu hata mwaka huu mahindi nayo tulifeli mno.
Ah,
Wameanza kupanda watu sasa,
no.
lakini wanaitaga mpando wa wajinga kwamba kuna kupanda na kukosa mpando unao.
Ah, mpando wa kwanza, lakini huwezi kutabiri hasa kama nikipanda mambo yatakuwa mazuri au vipi,
Sio wa kutegemea sana. Mwaka 2019 watu walidharau hivyo hivyo, lakini watu walivuna, walivuna.
lakini watu wakanufanya wakanivuna.
Kwa mpando wa kwanza watu walivuna kuliko mpando wa pili. Mpando wa pili tulifeli.
Ah, kwa hiyo ni kubahatisha tu.
Hali ya hewa sasa hivi imebadilika.
Mm,
Morogoro tulikuwa yani tunalima vilimo viwili, huu mpando wa vuli na mpando wenyewe.
mm, mm. Wenyewe
Ingawa huu wa vuli watu walikuwa walimi wengi na wavunaji wachache, lakini walikuwa wanavuna mwezi wa kwanza.
wanavuna.
Wakitoa mwezi wa kwanza wanaingiza tena mwezi wa pili, wanapanda mpando wa mwaka.
Mm,
Sasa sijajua mambo ya hali ya hewa yameshabadilika, kwa hiyo ndio hivyo.
mm. Hali ya hewa, una uwezo wa kununua kipimo kingine tu tuhakiki hichi.
Msigwa hiki bado kinadunda, hata sielewi.
Ah, shilingi 10,000 tu rafiki yangu.
10 tu sasa narudi. Yaani Msigwa, nimekuja tu kwa ajili ya kupima na hivi kwa sababu nataka niende nikakae shamba kama wiki 2. Nikasema nikitoka shamba nitakuwa nime.
Mm.
Chipsi sili. Toka hapa nikapande gari rudi zangu mjini Morogoro. Yaani nimetoboa vyote.
Na saa hii saa 7 kama ukula saa hizi utaenda kula saa ngapi? Utafika Morogoro saa ngapi?
Yaani wewe niache kwanza, ishavuruga.